Usiku wa leo watoto, nimemkaribisha mgeni wa kipekee. Watoto, msalimieni Simba.
Super, super Sema!
Ndio mimi huyo. Nilikuwa katikati ya kichaka, kijana mdogo akikabiliana na alichokihofia zaidi peke yake. Kisha ndipo niliposikia wow. Hiyo ndio ilikuwa sauti ya kuogofya zaidi, Simba. Sikujua cha kufanya ila kukimbia kasi kuliko upepo, ila simba alinikaribia zaidi na zaidi. Nilipoamka ndio huyo hapo, simba amewekelea kono lake kwenye bega langu. Oh, wajameni, hii ndio ilikuwa fursa ya kuonyesha ujasiri wangu. Nilimtazama simba na kusema, Simba, leo asubuhi nilikuwa mtoto mchanga, lakini sasa mimi ni mtu mzima. Kisha nikanyosha mkono wangu na nikamgusa simba usoni mwake.
La.
Tangu siku hiyo simba akawa rafiki yangu.
Wow.
Asante babu, asante. Ilikuwa hadithi nzuri sana.
Kusema kweli, hiyo sio hadithi za hekaya, ni kitu nilichopitia.
Oh, babu.
Babu.
Hivyo mmeelewa wanafunzi, nguvu iliyo kwa mawazo. Ukiyatumia mawazo yako, utaenda popote, uwe yeyote, ufanye chochote.
Nahisi kwamba atatupa kazi ya ziada.
Kazi ya ziada. Nataka kila mtu aandike hadithi. Hadithi utakayoandika kutoka kwa mawazo yako kama ya babu. Kwa kweli, mwaweza kwenda nyumbani sasa.
Yeah!
Mwende mfikirie kuhusu hadithi, chochote unachopenda. Tutakusanyika chini ya Mama Dunia jioni ili tupeane hadithi zetu tukiota moto, tukila soseji na kikombe cha chai.
Ndio!
Nasubiri kwa hamu.
Nitaandika hadithi kuhusu pombo wa pinki anaweza kuimba.
Nitaandika hadithi kuhusu amani, Mungu kike wa amani, Mungu kike anayelinda dunia hadi siku moja anakamatwa na adui yake mkuu ambaye bado sijafikiria jina lake.
Tobo.
Ndio, Tobo. Asante kwa hilo. Tobo tayari ni mbaya na mwovu.
Vipi na wewe Noah? Hadithi yako itakuwa gani? Sijajua bado.
Una mawazo yoyote?
Sina upeo wa kubuni hadithi. Huwa inanitatiza sana.
Usiwe na shaka, tuna muda wa kutosha. Utabuni.
Nitaweza kubuni?
Hakika utaweza.
Na Pombo akarudi majini tena. Hakupaswa kurudi ardhini tena, sababu mchawi alipotelea mbali. Kote ardhi na majini ilikuwa raha.
Yote yamekwisha.
Amani, Mungu wa kike wa amani, alijua ili aweze kuikinga dunia, lazima angemenyana na Tobo muovu na aweze kumshinda.
Na kueleza hili moyo, nikimwona huyo simba leo, utajua imepita miaka mingapi tangu tuonane.
Oh Mama Dunia, nimeshindwa kabisa kubuni hadithi. Nimejaribu kufikiria hadithi, lakini sipati wazo lolote. Ni rahisi sana kwa wenzangu wakubwa kiumri, lakini inaonekana ni kama kwenye kichwa changu hakuna chochote.
Harakisha Sema, wapaswa kuwa umeimaliza hadithi yako.
Mwisho.
Oh.
Noah, kuna nini? Ingia ndani.
Nimeshindwa kuandika. Siwezi kubuni vitu visivyo halisi. Sitaki kuandika hadithi.
Kila mtu ana hadithi ndani yake. Wakati mwingine wapaswa kutulia, kisha uyaache mawazo yako yawe huru, hata kama utahisi ni ya kijinga au yasiyoaminika.
Kama hadithi yako ya simba. Siwezi kuandika. Nimejaribu kwa muda mrefu ila nimeshindwa.
Sawa, nadhani ni muda wa kubuni teknolojia. Unaonaje?
Hilo ni wazo zuri kabisa.
Twendeni kwa maabara. Sasa tutatumia teknolojia kubuni kitu kitakachokusaidia kubuni hadithi nzuri zaidi. Sawa? Let's technovate!
Technovate!
Yako yawe ubunifu.
Hiyo ni kweli?
Kweli.
Inaitwaje?
Inaitwa Kibuni Mawazo. Kibuni Mawazo.
Vizuri.
Kila kitu kiko sawa. Tunaweza kuanza. Je, uko tayari? Usijali. Kile unachopaswa kufanya ni kushikilia kwa nguvu. Fumba macho yako na ufikirie kuhusu kitu kinachokupa raha na kufanya uhisi usalama.
Mama yangu alikuwa akinihadithia hadithi kuhusu Noah ambaye ni ninja mdogo, lakini anakwenda kwa kasi sana, mwenye aibu lakini ni mjuzi. Ni ninja aliye kwenye utume.
Umefaulu Noah, imefanya kazi. Endelea. Je, Ninja Noah anapigana na nani?
Noah aliye ninja akiwa mdogo alivyo, anapigana na dragoni hatari anayeishi mvunguni mwa kitanda chake. Dragoni ambaye angemkabili mtoto yoyote ambaye angejaribu kutoka kwenye blanketi lake.
Umefanikiwa Noah, umeweza kubuni hadithi.
Ila siku moja Noah aliye ninja alikuwa amechoka. Alirusha blanketi lake na kusema, mimi ni Noah aliye ninja, jitayarishe kwa vita. Da da dan! Nimefanikiwa, nimebuni hadithi.
Ni kweli umeweza kubuni na ilikuwa ya kufurahisha.
Nina hamu kubwa sana kwa hadithi ya Bwana Babylon na darasa yote kwa jumla.
Hata mimi nina hamu Noah.
Usiku wa leo watoto, nimemkaribisha mgeni wa kipekee. Watoto, msalimieni Simba. Ukweli au uongo, uamini au ukose kuamini, haijalishi, kwa sababu hadithi nzuri ni hadithi nzuri.
Wow.
Sema, ni zamu yako.
Amani, Mungu kike wa amani, alikuwa amechoka. Hakungekuwa na amani duniani ikiwa Tobo, yule aliyetengenezwa kwa kutumia AI, hakujua maana ya upendo.
Ushenzi wa binadamu, hadithi zisizo na msingi.
Hivyo Amani anakusanya nguvu zake zote, anaiwasha tochi yake ya miale na kuelekea mlima wa mbali sana kukabiliana na adui yake.
Je, adui inamaanisha nini?
Mtu anayemchukia.
Oh, kweli, hakika.
Uzuri kukabiliana na uovu. Chuma dhidi ya moto. Najua tunapaswa kuitawala dunia pamoja. Ndivyo alivyosema Amani, Mungu kike wa amani.
Takataka, hadithi ya kijinga. Siku moja AI itashinda milele.
Haiwezekani, Amani anasema. Amani na haki itatawala dunia milele. Na hapo ndo mwisho.
Gosh, hadithi nzuri. Kazi nzuri Sema. Je, Noah, ungependa kutupa hadithi yako?
Unaweza kunisaidia nikibuni mawazo?
Oh, jamani Noah, nimeisahau.
Nini?
Kwenye maabara.
Naam Noah, ni zamu yako. Hadithi yako iko wapi?
Kwa kweli sina yoyote, iko kwenye maabara.
Noah, unaweza kutupa hadithi. Jifanye kana kwamba umeshikilia kibuni mawazo.
Sitaweza kufaulu.
Utaweza.
La, nimeshindwa.
Jifanye umeshikilia kibuni mawazo kwa nguvu zaidi na ufikirie kuhusu Noah yule ninja. Fikiria kuhusu yule dragoni hatari. Ifanye, utafanikiwa.
Jitayarishe kwa vita, Dragoni alisema. Roar! Alikuwa dragoni mkubwa aliyewasha moto mkubwa sana, lakini Noah yule ninja hakutishika. Oh jamani, alisimama tisti bila uoga. Noah yule ninja alitoa upanga wake, upanga mkubwa kumliko. Dragoni alifungua mdomo wake kisha Noah yule ninja alimkatakata dragoni kwa vipande milioni 1 na akawa mfalme Noah wa Ninja Land. Na huo ndio ulikuwa mwisho wa kabiliano.
Wow,
Ndiyo hadithi nzuri ya usiku wa leo. Alama 100.
Yay!
Uliwacha kibuni mawazo nyumbani kimakusudi, sivyo? Hakikuwa kibuni mawazo cha kweli, sivyo?
Vilikuwa vyuma vizee vya baiskeli, lakini vilisaidia.
Nimeweza! Nilitumia mawazo yangu.
Wewe ni mjanja, Sema.
Mwajua, siku moja AI itashinda milele, Super Sema.
Hilo halitawezekana nikiwa hai. Haiwezekani.